Ya usaliti, hata wale wakupenda walishakufaga. Ukijifanya roho ngumu yalishakumwaga. Ay, ay, ay. Prokotom, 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 pom, pom. Prokotom, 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 pom, pom.
Dojo JR.
Mapenzi yamekuwa mwiko mwiko.
Umeingia katika mziki mwaka huu, nini ambacho kilikushawishi yani kusema yo, wacha nijitafute katika mziki?
Aha. Kitu ambacho naweza nikasema kwamba mimi kipaji changu ni mziki tangu niko mdogo.
Mm. Mm.
Ehe. Kwa nikiwa olevo nilikuwa napenda sana kuimba yani hivyo.
Mm.
Kwa kilichonifanya hasa niingie kwenye mziki yani kwamba nimeamua yani ni kitu ambacho nakipenda kwa ujumla.
Mm.
Mm.
Lakini vipi sapoti za wazazi, kwa sababu umesema kwamba kipaji ni kuanzia upo mtoto mpaka hapa ambapo umefika na umeanza game. Vipi sapoti ya wazazi, marafiki, jamaa?
Mhm. Aha. Sapoti ya wazazi ni kunitia tu moyo japo hali yao hainiruhusu kuweza kunisapoti.
Mm. Mm.
Mm. Ni hivyo kunitia tu moyo, mwanangu, pambana hivyo hivyo mdogo mdogo utatoka tu.
Mm. Hivi tuzo wewe unaitafsiri vipi? Yaani mtu kupewa tuzo ni kigezo cha kusema kwamba huyu mtu ni bora?
Mpaka kafikia stage mtu akapewa tuzo,
Mm.
yani mpaka kupewa tuzo, yani kuna mambo mengi ambayo yamezingatiwa.
Mm.
Ehe. Kuna vigezo vile maalum ambavyo vinamruhusu mtu kupokea tuzo.
Mm.
Ehe. Namtia moyo na kumpa nguvu ya kuendelea kusonga mbele.
Mm.
Mm.
Hapa leo nikupo na swali langu moja hivi mchana pale.
Yeah.
Nilikuwa na swali linasema kwamba mwaka tunakwenda kumaliza, si ndio?
Yeah.
Leo ikiwa ni tarehe 23, labda kitu gani ambacho umekipenda kwa mwaka huu hapa yani?
Aha. Kitu ambacho nimekipenda hasa ni kuona kwamba kwa upande wangu ni kuona kwamba ndoto nilizo nazo, yani nimeanza kuona mwanga kwamba inaelekea sio sehemu mbaya, ni hivyo tena.
Mm. Mm.
Mm.
Hebu tupe kidogo safari ya maisha yako, yani kwenye game, yani safari ya maisha yako kwa undani zaidi, mtu akihitaji kumjua Zandi. Zandi ni nani? Na je, ni jina lako halisi au ni jina la kujipa wewe kama wewe?
Hapana.
Mm.
Zandi ni nickname ya jina langu halisi.
Mm.
Mimi naitwa Zainabu Nindi. Kwa Zandi imetokana na hilo jina langu halisi.
Mm.
Mm.
Weekend yako huwa unaipenda kutumia kufanya vitu gani?
Mm. Hasa huwa napenda tu kuwa na marafiki.
Mm.
Mm. Hivyo.
Marafiki hapo, kuna marafiki hapo unapenda kufanya nini sasa? Swali gumu Zandi.
Yaani napenda kuwa na marafiki, kukaa yani kudiskasi vitu mbalimbali, hasa vinavyohusiana labda na kipaji changu, wanitie moyo, hivyo.
Mm. Mm.
Mm.
Safari ya kila mtu huwa ina changamoto nyingi sana. Wewe pia ni mwanamuziki ambaye umeanza muziki wako mwaka huu na ni mwishoni kabisa wa mwaka.
Yeah.
Labda pengine kwako ukufikiria kwamba kuna watu ambao watakuchukulia the way ambavyo hawakuamini.
Wapo.
Mm.
Mhm. Wapo. Mm.
Yaani kwamba mtu wewe si umeingia kwenye game muziki mwaka huu hapa, si ndio?
Yeah.
Au kuwaza kwamba pengine marafiki zangu watanidharau na kunishusha kwamba kwa nini umeingia kwenye muziki? Na tafsiri nyingi za wazazi wengi wanasema kwamba muziki ni wa kiuni, japokuwa sasa hivi mimi nasema kwamba muziki ni wa kibiashara. Kwako kipi kilikufanya ushawishike kuingia katika muziki?
Aha. Kilichonifanya nishawishike hasa kuingia katika upande wa muziki ni kwamba kwangu mimi nauchukulia muziki ni kama kitu special, yani kitu ambacho yani nachukulia kibiashara zaidi.
Mm. Oh yeah.
Aha.
Mm.
Mm.
Okay, tumeona juzi kati hivi kuna wasanii wengi sana hususani nyanda za juu kusini walikuwa wanarushiana maneno wakisema kwamba wasanii wa kike Mbeya hususani ni wachache, alafu hao wasanii wachache pia hawapendani. Labda kwako Ukiwa ni mwanamuziki ambao unakuja, lakini kubwa zaidi umeachia ngoma yako, pengine mawazo yako kwa kutafakari tu na kufikiria, hivi unadhani nini ambacho kinafanya wanamuziki washindwe kupendana?
Kitu ambacho kinafanya wanamuziki labda washindwe kupendana.
Mm. Aha.
Inaweza ikawa inategemeana.
Mm.
Inaweza ikawa fitna tu, maana hakuna mtu anayependa yani mafanikio yako.
Mm.
Atatafuta namna yani kukukatisha tamaa ili mradi tu ushindwe kufanya kile ambacho una malengo nacho.